Mtazamaji wa VOT Media, karibu katika Tabia na Vijitabia. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia wewe kwa ajili ya kukufunza baadhi ya tabia ambazo hazipendezi katika jamii. Na leo nimekuja na mada hii hapa, kwa nini tunaoneana wivu? Kwa nini hatupendani? Kwa nini tunachukiana? Langu jina anaitwa Ria Abdallah, behind the camera ni MD6. Nitakuwa na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo, ambao wao watakuja kutuambia wao kwa wao wanapendana, wao kwa wao wanaoneana wivu ni kwa sababu gani? Vipi?
Fresh kabisa.
Mzima?
Wa afya.
Okay, karibu katika Tabia na Vijitabia.
Nashukuru.
Kama ulivyoweza kusikia mada leo, tunaweza kuongelea hii tabia ya kuoneana wivu, tabia ya kutokupendana na kuchukiana. Ningependa kujua kwa nyie wasanii, hii tabia ipo?
Hii tabia ipo.
Na unaelewa nini kuhusiana na wivu?
Wivu navyoelewa ni ile mtu anafanya kitu kizuri afu mwingine anakuwa hana au alikuwa amekiwishi kiwe kwake. Sasa kinakuwa hakijawa kwake. Kwa hiyo mtu mwingine kikimpata msanii mwenzie anaona wivu, yaani anatamani angekuwa yeye.
Okay. Unafikiri hali hii inasababishwa na nini?
Hali hii asilimia kubwa inasababishwa na sisi wenyewe. Unakuta msanii anafanya kitu kwa ajili ya msanii mwingine, hafanyi yeye kama yeye, lakini anajituma kwa ajili ya kumkomoa fulani. Sasa yule mtu akimzidi, ambaye ndo anatamani amfikie au amzidi, tayari anaanza kuumia. Kwa hiyo ile hali inasababishwa na sisi wenyewe.
Kwa hiyo yani ishawahi kukutokea wewe kama wewe?
Naweza nikakubali.
Okay.
Ya, ilishawahi kunitokea kwa sababu kuna mtu ambaye nilitamani niwe kama yeye na haikuwa. Mbaya zaidi nikamwona ndo anazidi kusonga mbele. Yaani natamani alipo nifike na nizidi. Na karibia kufika tayari ameshaenda mbele. Kwa hiyo hiyo alipo.
Kwa navyojua katika jamii, wivu ambao unaongeleka sana ni wivu wa kimahusiano ya kimapenzi, lakini kuna huu wivu wa kimaendeleo ambao ndivyo umetoka kuongelea sasa hivi. Na huu wivu wa kimaendeleo umegawanyika. Kuna kama ulivyosema hapo kwamba umemwona mtu ukatamani kuwa kama yeye, lakini sasa kuna ile hali fulani ya chuki, yani kiasi kwamba sasa unamuonea wivu mpaka unapitiliza, kiasi kwamba sasa unakuwa unaona why yeye na sio mimi. Je, ishawahi kukukuta?
Kwa upande wangu bado haijawahi kunikuta kwa sababu bado nahitaji kuwa na marafiki.
Bado. Kwa nini?
Bado nahitaji kupatana na watu wenzangu kwa hii safari ya film. Kwa hiyo haijafikia hali ya kumchukia mtu kisa wivu.
Na je, ulishawahi kuchukiwa kisa mtu anakuonea wivu?
Sijajua.
Kwa nini?
Kwa sababu usoni watu wote wananichekea kwa kweli. Naonekana kama napendwa na kila mtu, lakini sijui sasa moyoni kama wananichukia au wananivuta.
Na mtazamaji, hayo ni maoni tu ya msanii ambaye anapatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo. Lakini ningependa kujua ni nini ushauri wako ambao unaona utafundisha jamii kuhusiana na swala hili la wivu.
Ushauri wangu kwa wasanii na kwa jamii nzima ni kujituma na kumpenda kila mtu. Maana ukiona wivu huwa inakatisha tamaa. Mwisho wa siku, kwa mfano nilivyozungumza mimi, unawish kuwa kama mtu fulani, haijawa. Mwisho wa siku unajidharau, unajiona mnyonge mdogo kabisa. Kwa hiyo inafikia hatua unatamani kuacha kile kitu kama unakatishwa tamaa. So nachoshauri mimi ni kukaza moyo, kupambana zaidi. Mwisho wa siku utatoboa zaidi ya yule ambaye unataka uwe.
Okay, yeye anasema anashauri ni kuto kukata tamaa, ni kufocus tu. Lakini bwana, siko na yeye peke yake tu, nipo na mrembo hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima lakini?
Afya.
Unaitwa nani?
Naitwa Melissa kutoka Siri ya Moyo.
Okay, yeye anaitwa Melissa kutoka Siri ya Moyo. Unaweza kutuambia, je, hali hii ya wivu unauelewaje wivu? Unaweza kuzungumzia?
Wivu nauelewa kupitia wenzangu. Yeah. Unaweza ukakuta ukapata kitu au ukapewa sehemu ya kucheza, ukacheza, lakini usione mwenzio kuonekana kwamba kukuunga mkono, kukusapoti.
Support.
Yeah. Na ukiwa unajua labda nimefanya poa, lakini mwenzio asikunge mkono. Yeah. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya wivu.
Yeah.
Je, ulishawahi kufikiria hali hii ya wivu inasababishwa na nini?
Hali hii ya wivu inasababishwa na kitu fulani. Unaweza ukawa na kitu, naweza nikawa na kitu fulani mimi alafu mwenzangu asiwe nacho, au mwenzangu akawa na kitu fulani mimi nisiwe nacho. Kwa hiyo hiyo inatokea kuwa na wivu. Unatamani kwamba mbona fulani ana hiki kitu, nataka na mimi niwe nacho. Pia hiyo ni moja ya wivu, kwa sababu unataka kufanya jitihada kupitia mwenzio.
Okay, je, ushawahi kumuonea msanii mwenzio wivu?
Kiukweli mimi bado, kwa sababu ndo kwanza ni msanii chipukizi, ndo nimeingia.
Kwa nini bado?
Kwa hiyo
Kwa nini bado?
bado, yani bado sijamuonea wivu msanii mwenzangu, kwa sababu kilichonileta hapa mimi ni kufanya sanaa. Nataka nifike mbali zaidi, lakini sijawahi kumuonea wivu msanii mwenzangu hapa. Yeah.
Mbona mimi nimezungumza na director pale ameniambia kwamba wewe una wivu sana, yani kiasi kwamba we hapana. Afu nakuuliza unakataa, kwa nini?
Hapana. Huenda director labda huenda na sababu zake tu za kufanya mimi kusema kwamba na wivu, lakini mimi sina wivu. Ninavyojijua mimi sina wivu. Yaani ni mtu ambaye mimi napendana kila mtu na support kila mtu kazi yake anayoifanya, sio kumuonea wivu ya.
Mtazamaji, huyu ni Melissa, na je, unashauri nini?
Mimi ninachoshauri, wivu tuache. Wasanii kama wasanii tuwe na umoja, tusiwe na wivu. Yaani kunapopatikana kitu mwenzio kapewa hiki afanye hiki, unakiona labda kizuri, ulikuwa unatamani wewe, usioneshe ule wivu. Msapoti mwenzio, mshirikiane wote kwa pamoja. Yeah. Na wewe unaweza ukapata kwa baadaye mwenzio akakusapoti, lakini sio kumuonea wivu. Unajua wivu ni kitu ambacho yani sio kizuri, kinamfanya mtu unashindwa kuendelea kwa sababu ya wivu. Wivu ni kitu ambacho ni ngumu sana yani kuendelea.
Okay, yeah, anaitwa Melissa, ni msanii anayepatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo. Naye anatuambia wivu haupendezi, wivu ni mbaya sana. Lakini hayuko peke yake, yupo mrembo mwingine hapa niko naye. Na yeye pia ni msanii katika Siri ya Moyo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Adia.
Adia. Adia, unaelewa nini kuhusiana na swala hili la wivu?
Mimi nachoelewa kuhusiana na swala la wivu. Kuoneana wivu kwanza sio vizuri. Kwa sababu mimi leo Adia ninacho mwenzangu ananionea wivu mpaka tunapekeana kuchukiana. Kwa hiyo mimi naona wivu kwa kweli sio vizuri kabisa.
Wewe kama Adia, unahisi wivu unasababishwa na nini? Hali hii inasababishwa na nini?
Wivu kabisa unasababishwa na mafanikio. Leo Adia labda nilipo katika Siri ya Moyo, nitokee napendwa na watu wengi, natokee napendwa labda na kikundi vingine. Mtu akishaona kwamba mimi leo Adia nimependwa huku, lazima tunaoneana wivu. Na tukisha kunionea wivu, lazima tunaanza kutengeneza chuki. Ndio.
Unatambulika kama Adia na ni msanii ambao unapatikana katika Siri ya Moyo. Na ni umeshawahi kumwonea msanii mwenzio wivu?
Ndio.
Nani huyo?
Katika Siri ya Moyo napenda kumuona wivu Sangita.
Why Sangita?
Sangita katika simu zake zote, yani mimi katika kutoa machozi. Machozi kutoka kwangu ni kipengele. Lakini yeye katika kutoa machozi, ni wa kwanza kwa kweli. Yaani namuonea wivu kuhusu hilo swala tu.
Yani wewe unamuonea wivu Sangita kwa sababu yeye anacheza scene za kulia na unatamani kulia kama yeye anavyokuwa analia. Je, ishawahi kukupelekea kutokana na wivu huo, ishawahi kukupelekea ukachukia, yani ukapewa scene labda kwa sababu yeye anaweza ikakupelekea kuchukia?
Hapana. Ndio maana nakuwa naye karibu ili nijifunze. Nitumie tekniki zipi mpaka mimi hatua hii kinifikie na mimi.
Kwa hiyo wewe una wivu wa kimaendeleo ambao hauna chuki.
Ndio, hauna chuki.
Okay, nini ushauri wako?
Mimi naona ushauri wangu tupendane, tuzidi kuwa pamoja, tusioneane wivu wa kijinga jinga udogo mdogo. Leo tena labda nimekuja nimependeza Siri ya Moyo, mtu aone wivu. Mimi nipo pamoja labda na director, mtu aone wivu. Nipo na VOT Media labda na mahusiano mazuri, mtu anionee wivu. Hapana, kitu kama hicho. Kwa hiyo tupendane tu, tuwe pamoja.
Okay, mtazamaji, huyu ni Adia, yeye ni msanii anayepatikana katika Siri ya Moyo. Mobin Yusufu naye atakuja kutuelezea swala la wivu, yeye analiona vipi. Mambo freshi.
Poa, inakuwaje? Mm. Kwa upande wangu mimi ninachokifikiri kuhusiana na wivu, kuna aina nyingi za wivu. Kuna wivu naofahamu katika mapenzi, kuna wivu katika maendeleo pia.
Wivu wa mapenzi sometimes yes, ila usizidi. Mimi mwenyewe nina wivu sana sana, nikimkuta naweza nikamtia makonde usipime.
Okay.
Lakini pia kuna wivu wa maendeleo.
Okay.
Wivu wa maendeleo unaruhusiwa, lakini usiwe mkubwa kiasi kwamba unataka kumdhuru yule ambaye ana maendeleo. Kwa mfano, kuna mtu anakifahamu kitu zaidi yako wewe. Sasa badala ya kuonyesha wivu, unamfata na unamwambia akuelekeze ili na wewe ufikie pale ambapo yeye amefikia, kama una uwezo wa kumfikia. Lakini kama huna uwezo, unatafuta njia zingine za kuweza kufanya vile ambavyo yeye anafanya na wewe uweze kufanya. Yangu ni hayo. Kwa hiyo wivu upo, mimi nina wivu wa mahusiano japokuwa hauzidi hivyo.
Mtazamaji, huyo ni Mobin Yusuf, yeye anasema yeye ana wivu sana na akikukuta lazima kipigo kikuhusu. Mimi sina la ziada, usisite kulike, kucomment na kushare na kusubscribe channel hii ya VOT Media. Najulikana kama Ria Abdallah, behind the camera ni MD6. Bye bye.